Katiba inakataza vitu kama torture, and that is the reason why hii katiba yetu ilipitishwa, kwa sababu ukiangalia historia hivi ni vitu ambavyo vilikuwa kifanyika kitambo katika zile serikali za nyuma kabla ya katiba hii yetu mpya. So among the things that katiba ina prevent abuse, na polisi hana haki yoyote ya kukuassault, ya kukuabuse, merely because anajaribu kufanya kazi yake. So kuna taratibu ambazo wao polisi wenyewe ambao wanafanya hii kazi ya kuarrest lazima wafuatilie, kwa sababu hii katiba ni katiba ambaye ina regulate wa Kenyans na government institutions as well, na polisi ni among the institutions ambao wao pia katika katiba yetu wako regulated. So even in the discharge of their functions, wao wenyewe lazima wa make sure that wanaitekeleza kulingana na sheria zilizokuwa kwa katiba. So in the event that wamefanya kitu ambacho wamekiuka haki ya wale watu ambao wanashika, of course kuna some actions that lazima zichukuliwe na zinaweza kuchukuliwa pia. So polisi hawana right yoyote ya kuassault mtu yoyote, ya kumpiga merely because kuna commotion ama wanajaribu kuexecute an arrest, unless yani kuna utata, yule mtu hataki kushikwa. But at the same time the force ambayo itatumika lazima iwe reasonable, haiwezi kuwa excessive just merely because yule anajaribu kukataa ile arrest.
Kushikwa na.
So lazima kuwe na balance, kwa sababu kuna right ya yule anayetaka kushikwa alizokuwa nazo kwa katiba, na at the same time upande mwingine polisi wako na haki ya kumake sure that kazi yao inafanyika na inafanyika kisawasawa. So lazima wa balance, so isiwe excessive. Iwapo itakuwa excessive, then hayo ni mambo mengine ambayo ni hatia upande wa polisi as well.